Nafahamu kwamba unaweza ukachati na mdau kupitia message app bila kuwa na bando la SMS. Sasa leo nimekuletea mbinu moja nzuri kabisa ya kuchati na mshikaji pasina kuwa na bando la SMS. Cha kufanya, ingia Play Store, then tafuta application moja inaitwa Bluetooth Chat. Alafu shuka, then bonyeza hii hapa imeandikwa no internet chat, chat with Bluetooth. Utabonyeza. Mimi tayari nisha install hapa, kwa hiyo utafanya ku open kama tayari. Na kwenye simu ya mdau au mshikaji naye pia afanye hivyo hivyo. Baada ya kuwa ameinstall, then nyote muingie katika hiyo application. Kishaingia itakuja kama hivi. Baada ya hapo mtascan ku connect hizi device mbili. Yaani sana sana kwa inabidi ifanyike kwa wale wana ambao muda mwingi wanakuwa wako pamoja. Sasa unakuta muda mwingine unakuta mdau mmoja hana SMS. Kwa hiyo cha kufanya tu mnawasha bando lenu la internet, mna connect, kisha baada hapo mna chat bila kuwa na SMS kama kawaida. Unatuma SMS ya kawaida na unatuma SMS ya kawaida na zinafika fresh. Kwa hiyo utafanya kwenye scan, na hapa pia una scan and connect device. Baada ya hapo allow while using this app, then tayari isha connect mimi, kwa hiyo atabonyeza hapa connect 0.5. Itakuja ujumbe huku kwamba accept, mimi nita accept. Baada ya hapo tutaanza kuchati sasa kama kawaida. Nikituma hapa unaona kabisa ujumbe umefika. Kwa hiyo hii mara nyingi mnaweza mkaitumia pindi labda mmekaa kwenye grupu au mpo kwenye ofisi na hamna umbali sana wa meters kutoka simu moja kwenda nyingine, maana Bluetooth huwa inazingatia mita fulani hivi kuconnect. Sasa hii unakuta mmoja hana SMS lakini nyote mna bando la internet, basi mna connect internet then mna chat kawaida tu bila kuingia WhatsApp au wapi. Kwa hiyo mnatumia tu application, mnaingia kwenye application mnaweza kuchat kama kawaida baada ya kuwa tayari mmesha connect. Kwa hivyo hii app itakusaidia sana, sababu unajua kuna muda mwingine unakuta hauna kabisa kifurushi. Kwa hiyo hii njia itakusaidia. Kama video hii imekusaidia basi nakuomba usisahau kusubscribe, kulike, share na comment, ili baadaye nitakapoleta content nyingine basi uweze kuiona kwa haraka zaidi. Asante kwa kuwa nami mpaka mwisho wa kipindi.